Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Kwa jina mimi naitwa Murida Mushota, ni mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Taifa. Nimewaiteni hapa niwajulishe yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi hii dhidi ya wafugaji na mpango mkakati wa chama na mapendekezo ya kutatua migogoro mbalimbali kwa wafugaji. Ndugu wanahabari, napenda nitumie fursa hii kumpongeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kusitisha operesheni mbalimbali zilizokuwa zikiendeshwa na askari wa wanyamapori TANAPA, TAWA na TFS ambazo zilikuwa ni kandamizi na za kihalifu kwa wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa kauli ya mapendekezo yafuatayo. Mapendekezo haya yako 12. Moja, jeshi la polisi ichunguze matukio yote yanayotolewa taarifa na waheshimiwa wabunge kuhusu kuteswa na kuumizwa na kuuawa kwa baadhi ya wafugaji katika maeneo mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambieni kwamba tumekuwepo na changamoto kubwa sana kwa wafugaji katika maeneo mbalimbali ya nchi hii na hasa katika mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro kuna zaidi ya ng'ombe 3,000 zinashikiliwa katika maeneo mbalimbali. Moja, katika wilaya ya Kilombero, katika kijiji cha Namawala, kata ya Namawala, zaidi ya ng'ombe 6,000 zinashikiliwa mpaka hivi sasa tunapoongea na nyinyi. Zaidi ya ng'ombe 2,000. Lakini katika mkoa wa Arusha, wilaya Ngorongoro, kwenye kambi ya hifadhi ya wanyamapori Baragonja, zaidi ya ng'ombe 415 zinashikiliwa na pia ng'ombe 644 zinashikiliwa Kiberege na ng'ombe 178 pia zinashikiliwa katika mkoa wa Morogoro. Na baadhi ya mifugo hao wameuzwa na baadhi ya mifugo na zaidi ya ng'ombe 700 zinashikiliwa katika mkoa wetu, katika mkoa jirani wa Singida. Hivyo basi, naomba nitoe rai kwa watu wa TANAPA wangeacha mara moja tabia hii ya kuvamia makundi ya wafugaji na kushikilia, kwa sababu wanatumia unyanyasaji mkubwa, na wakati mwingine wanavamia makundi ya mifugo wakiwa na silaha na kuzikamata na kuziswagia kwenye hifadhi za taifa, ikionekana zile ng'ombe zimeingizwa kwenye hifadhi. Hivyo basi, kutokana na taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu ambayo ina mambo 12 waizingatie. Lakini jeshi la polisi haya ambayo tunaongelea hivi sasa wazifuatilie na kuzipatia ufumbuzi, kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo limeleta taharuki kubwa sana kwa wafugaji. Lakini pia nitumie fursa hii nimpongeze Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya na kuimarisha sekta ya mifugo hapa nchini, kwa sababu kumekuwepo na changamoto nyingi, lakini kutokana na mkakati wa wizara uliopo kwa hivi sasa, nafikiri kama tukifuata mapendekezo haya ambayo yametolewa na serikali, sasa sekta hii ya mifugo inaweza ikawa na tija kwa wafugaji. Ukiangalia hata katika ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2015, sekta ya ufugaji ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi, kutokana na umuhimu dhahiri kwa kuwepo na haja ya kuendeleza na kuimarisha ufugaji wa kisasa kwa kufata na kusarifu bidhaa za mifugo kwa ajili ya mahitaji ya ndani ikiwemo lishe bora Na usafirishaji nje katika kipindi cha miaka 5 iliyopita 2015 2020, Chama cha Mapinduzi kitaendeleza na kuhakikisha sekta ya ufugaji inaimarishwa ili kuwezesha wananchi kufanikisha ukuaji wa sekta hiyo. Lakini sasa hatuwezi kufikia pale ambapo tunakwenda kutokana na ukiukaji na ukamataji wa mifugo katika maeneo mbalimbali. Mimi nitoe rai kwa wanaohusika waendeshe shughuli zao, na wakati wanapokwenda kufanya shughuli zao hizi wahakikishe wanafanya kazi zao kwa uadilifu mkubwa na sio ukiukaji wa haki za binadamu. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana kwa sababu naona makamu mwenyekiti yuko hapa pia, naye anaweza kusema, lakini pia yuko katibu mkuu hapa pia atasema. Sio rahisi mimi nikasema mambo haya yote. Nafikiri wenzangu wataendelea pia kusemea baadhi ya mambo ambayo nitakuwa nimesahau. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Kusundwa Wamarwa, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Taifa. Kama alivyotangulia kusema mheshimiwa mwenyekiti mwenzangu ni kwamba wafugaji wamekuwa na migogoro mingi sana katika nchi hii. Chombo pekee chenye sifa kutatua migogoro hii ni serikali na si vinginevyo. Changamoto ya wafugaji katika nchi hii limekuwa ni tatizo la muda mrefu sana. Pamoja na kwamba tunahitaji tuwe na maendeleo ya mifugo na uvuvi, lakini hatuwezi kutengeneza maendeleo ya mifugo bila kutenga maeneo maalum kwa ajili ya malisho ya mifugo. Kwa hiyo changamoto namba moja kabisa ya wafugaji katika nchi hii ni tatizo la serikali kutotenga maeneo ya malisho ya mifugo. Tumelalamika mara kadhaa na kuitaka serikali iweze kutatua tatizo hili, lakini kumekuwa na ugumu wa kutotekeleza haya majukumu kwa sababu mbalimbali ambazo sisi kama wafugaji hatuzielewi. Lakini pia tuliomba serikali kwa muda mrefu tu na kikao cha pamoja ambacho tulikaa tarehe 19 na tarehe 20 mwaka jana mwezi wa 12, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu. Pamoja na makubaliano ambayo tulikubaliana pale, tulikuwa na wakuu wa mikoa nchi nzima walialikwa. Maelekezo ya kile kikao na maazimio ni kwamba sasa serikali kupitia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waende wakatenge maeneo ya malisho ya mifugo. Kinachoendelea katika nchi hii, kila sehemu, kanda ya mashariki kwa maana mikoa ya Pwani, Morogoro, mikoa ya kusini, Lindi, Ruvuma, Mtwara, ni wafugaji kufukuzwa. Sasa unapowafukuza wafugaji, maana yake wanachokwenda kukitekeleza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kinakinzana na maazimio tuliyokubaliana kwenye kikao cha tarehe 19 na tarehe 12, tarehe 19 na tarehe 20 mwezi wa 12. Sasa tunaomba mamlaka zinazohusika na waliopewa jukumu la kutenga haya maeneo watekeleze majukumu yao kama tulivyoazimia kwenye kile kikao. Sisi pia kama chama cha wafugaji tumejipanga kufanya ziara nchi nzima. Moja ya mambo ambayo tumejipanga kwenda kuyatekeleza ni pamoja na kutoa elimu ya utii wa sheria bila shuruti kwa njia za kufanya mikutano na kushirikisha mamlaka zingine mbalimbali za serikali ikiwemo jeshi la polisi, viongozi wa wafugaji, watendaji wa vijiji na viongozi wengine wenye mamlaka zinazosimamia jamii kule ngazi ya chini. Lakini pia tumejipanga kuwa katika zoezi hili tutawashirikisha viongozi wa taasisi mbalimbali, hasa taasisi za kidini, viongozi wa kimila, ili kwenda kuyasemea haya. Chama cha wafugaji pia katika mwendelezo wa zoezi hili kupitia mikutano ya hadhara tumependekeza kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vijiji ambazo kimsingi zilishakufa, na hii hali imepelekea kuwa na mauaji mengi sana kule ngazi ya chini kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Na mauaji haya yalipokuwa yamejitokeza, ipo imani wakati mwingine inajaribu kutolewa na viongozi wengine kwamba sisi wafugaji ni wauaji, kitu ambacho sio sahihi. Panapokuwa na mapigano lazima kuna chanzo chake. Sasa tutazuiaje haya mapigano katika uongozi kimamlaka? Kule chini kuna zile kamati za ulinzi na usalama kwa level ya vijiji, zile kamati hazifanyi kazi, na kazi ya zile kamati ni kuangalia viashiria vya uvunjifu wa amani na baadaye zinatoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Hawafanyi hivyo, ndio maana haya yanajitokeza. Lakini pia tumepanga kwenda kujenga mahusiano ya karibu kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, hasa wakulima, kuandaa mifumo mbalimbali Na mwingiliano wa kijamii, ile wanaita social interaction, mfano michezo, ngoma, washa. Hii itasaidia sana kujenga mahusiano na kuheshimiana na kufanya shughuli zetu bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Katika ziara yetu pia tumejipanga kwenda kuhamasisha wafugaji kushiriki katika mikutano mikuu ya vijiji kupitia sheria ndogo, ili kutengeneza sheria ndogo ndogo ambazo ni bylaw, kwa sababu sheria nyingi zinazotungwa sasa hivi mara nyingi kule level ya vijiji wafugaji wanakuwa pembezoni, hawaalikwi, na zinapopitishwa zile sheria mamlaka za serikali za vijiji wanakuwa hawapo, wanakutana hizo sheria kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunakwenda kuwashirikisha wafugaji, kuwashikamanisha na viongozi wa serikali ili kuhakikisha kwamba ushiriki wao kwenye mikutano ya vijiji wawepo, ili sheria ndogo ndogo zinapokuwa zimepitishwa kuhakikisha kwamba nao wanakuwepo na wanashiriki. Lakini jambo jingine ambalo tutataka kwenda kulifanya ni kutengeneza uwepo wa uundwaji wa kwenye vijiji pembezoni na maeneo ya maliasili. Kuna kitu kinaitwa Village Game Scout. Wale watu wanaokaa vijijini lakini wanafanya shughuli za maliasili kwenye jamii ya vijiji. Hawa ni walinzi wa kuangalia namna gani jamii katika vijiji haina mwingiliano na watu wa maliasili. Inapojitokeza iwe rahisi kwenye level ya vijiji kuchukua hatua baada ya kusubiri watu wa maliasili kwenda kwenye yale maeneo na kukamata mifugo. Lakini jambo jingine ambalo tumeona kwamba ni vizuri tulifanyie kazi ni kuunda kamati za usuluhishi ambazo zitakuwa na wajumbe wasiopungua 6. Kwa mapendekezo yetu kama chama cha wafugaji kunakuwa na wakulima watatu, wafugaji watatu ambao watashirikiana na serikali ya kijiji ili kutatua hii migogoro katika hatua za awali kabla hii migogoro haijawa mikubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo sisi kama chama cha wafugaji tumelisemea kwa muda mrefu ni wawakilishi wanaoteuliwa na mamlaka za juu, kwa maana Mheshimiwa Rais anateua wakuu wa wilaya, anateua wakurugenzi, anateua wakuu wa mikoa. Wapo viongozi baadhi yao wamekuwa sio waadilifu sana katika zoezi hili. Badala ya kutatua migogoro kwenye maeneo yao ya utawala, wao wanakuwa ni chanzo cha hii migogoro. Lakini ukiangalia kwa kina misingi yake, unakuta ndani yake kuna mambo ya rushwa, kutoheshimu mipaka yao ya kazi, kutoheshimu viapo vyao. Sasa badala ya kwenda kusolve yale matatizo yasiwepo, wao wanakwenda kuwa chanzo cha migogoro. Haya pia kwenye ziara yetu tutaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tutashirikiana mamlaka zingine mbalimbali za kiutawala. Basi kwa hayo machache, mimi niwashukuru sana.
Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Mathayo Daniel, nimekaimu nafasi ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Naomba nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli nzuri aliyoitoa pale bungeni kwa kusitisha zoezi la operesheni zinazoendelea katika hifadhi za Tanzania. Na katika mapendekezo 12 aliyoyatoa Waziri Mkuu, mimi naomba nizungumzie pendekezo la namba 6. Wizara ya Maliasili na Utalii ifanye ufuatiliaji wa malalamiko ya wananchi kuhusu baadhi ya wahifadhi kuswaga mifugo na kuingiza hifadhini kwa lengo la kutaifisha na kujipatia fedha. Aidha, ichukuliwe hatua kali kwa watumishi watakaobainika kufanya vitendo hivyo na kuwadhulumu wafugaji wanaoishi katika maeneo hayo. Ndugu waandishi wa habari, aliyeyazungumza Waziri Mkuu ni ya ukweli. Hivi sasa tunapoongea pale Kisarawe kuna ng'ombe 530 wameswagiwa ndani ya hifadhi na watu wa hifadhi kwenda kufungua kesi mahakamani ambayo ile mifugo imekamatwa na wanakwenda kuomba hukumu iuzwe kama mali isiyokuwa na mwenyewe. Lakini pia nilikuwa naomba niishauri wizara. Maliasili ndo wanaokamata. Lakini pia wakipewa kazi ya kufuatilia wao wenyewe hawatotoa takwimu sahihi. Tulikuwa tunamuomba Waziri Mkuu aunde tume izunguke kwenye hifadhi zote, watakwenda kubaini ukweli na matatizo wanayofanyiwa wafugaji.
Kochocho Mgema, katibu wa chama cha wafugaji mkoa wa Morogoro, lakini mjumbe wa kamati tendaji taifa. Mimi nina machache. Moja, nataka napende niweke mambo mengine sawa.
Mheshimiwa Rais aliongea mwezi wa 12, alitoa maelekezo kwa serikali kwamba mkienda kufanya shughuli yoyote ya kuondoa mifugo kwenye mabonde lazima muheshimu haki za binadamu. Kinachoendelea ni kwenda kinyume na haki za binadamu. Na alitoa tahadhari, msitoe ng'ombe ovyo mkamimina kwenye vijiji mkasababisha migogoro mingine. Kinachoendelea ni kukiuka kauli ya rais. Lakini lingine niseme kuna tatizo pia kwenye sheria ya ardhi. Wakulima wengi Tanzania hawana umiliki wa ardhi. Wao ni wavamizi, wengi wanakuaga ni wavamizi. Kwa hiyo wakikuta eneo ambalo limevamiwa na wamepima kwa ajili ya wafugaji, wanaona kama ni open land, ni sehemu ambayo haina mwenyewe. Kwa hiyo migogoro mingi inatokea kwa nature hiyo. Migogoro mingi unachukua, unakuta wakulima, ukinenda kaulize una hati miliki, umepewa na kijiji? Kwa sababu sheria ya Tanzania ina njia nne za kupata ardhi. Moja, labda umeridhishwa na babu yako au baba yako, utakuwa na karatasi kwamba wewe ndio umepewa umiliki wa hiyo ardhi. Lakini la pili, umiliki mwingine ni wa kupewa na kijiji, unapewa muhtasari na kijiji, muhtasari wa mkutano mkuu. Lakini umiliki mwingine unapewa hati miliki ambayo unapewa na halmashauri ya wilaya, au unapewa hati ya kimila, au umepewa na ndugu yako, labda amekupa zawadi. Kama mtu hana hizo sifa zote za kupata ardhi, hiyo ardhi sio ya kwake. Kwa hiyo katika kuchunguza migogoro mingi ya ardhi, lazima tuangalie namna gani wewe umeenda kulima, nani amekupa haya hili eneo uliolima. Na kuna tatizo sasa hivi Tanzania sio kupima ardhi. Halmashauri nyingi zimejitahidi kupima ardhi. Tatizo liliopo ni watu kuheshimu upimaji wa ardhi. Hilo ni la pili. La tatu, hotuba ya waziri mkuu ya tarehe 19 na 20 haijaheshimiwa mpaka sasa. Lakini la nne, unapotekeleza sheria yoyote ya kuondoa labda kwenye hifadhi, usivunje sheria nyingine. Hakuna sheria iliyoko juu ya sheria nyingine. Unapokamata mifugo ukazuia sehemu moja, hawali, hawanywi maji, lakini wengine wameacha watoto wao nyumbani, watoto wale hawanyonyi, watu hawapati maziwa, umevunja sheria zingine za nchi. Kwa mfano sheria ya haki na ustawi wa wanyama. Katika operesheni nyingi zinazofanyika au ukamataji wa mifugo unaofanyika, sheria hiyo ya ustawi wa wanyama unavunjwa. Na watu wa Wizara ya Mifugo, hasa wale ambao wako TAMISEMI, hawana nguvu ya kuisemea. Wengi wanajitahidi, lakini nguvu ya kisiasa sijajua tatizo liko wapi. Na hili tutaliongelea, tutampelekea hata waziri wa mifugo na waziri wa TAMISEMI, kwa sababu watumishi wengi wa serikali wako TAMISEMI. Kwa hiyo kuna shida kubwa kwenye kuheshimu sheria zingine katika kutekeleza sheria moja. Lakini la mwisho kwenye hili, mimi naomba Mheshimiwa Rais, maeneo yote sensitive, yale maeneo ambayo ni oevu, waweke fensi. Kwani ukiwalipa wale maaskari miaka 15 na kuweka fensi miaka 2, ipi ni faida iko wapi? Hasara serikali inapata hasara gani? Maeneo yale oevu serikali ipime mita labda 500, waweke fensi, watu wasiingie. Wale maaskari walioajiriwa ambao hawajui hata kufuata sheria wanavunja katiba ya nchi kwa kuua watu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuondoa uhai wa mtu. Halafu sasa wewe ni mtumishi wa serikali, umelinda katiba, unampiga mtu risasi. Kwa mfano Morogoro wameua watu watatu juzi tu, wamekamata ng'ombe 600, wale wafugaji wakashindwa uvumilivu, wakapambana kuokoa mifugo yao, wakauawa watu watatu. Sasa mimi nashauri maeneo yote ya hifadhi ambayo ni sensitive, serikali itumie gharama iweke fence. Hawa watumishi wanaolipa mishahara, magari makubwa yauzwe hayo magari, wale watu wafukuzwe, wanavunja sheria za nchi, alafu serikali itumie hizo fedha kwa ajili ya kuweka fence hayo maeneo. Mimi kwangu mimi ni hayo tu, napenda niwashukuru sana.